Katika wasaa mwingine, karibu mtazamaji wa The World News ufahamu ambayo yanajiri ulimwenguni, na wakati huu tunamtazama Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Nini maoni yake baada ya maelezo ya Marekani kwamba imeidhinisha matumizi ya ATACMS, makombora ya masafa marefu kutoka nchini Ukraine hadi katika ardhi yake ya Moscow? Rais Joe Biden amesema kwamba anaipa idhini ya kutumia silaha za masafa marefu ambazo zimetolewa na Marekani, na hivyo kusababisha wasiwasi miongoni mwa wafuasi wa rais mteule Donald Trump kwamba itamfanya Vladimir Putin kuzidisha mzozo huo. Baadhi ya watu wa karibu wa Joe Biden katika chama cha Republic aliandika katika ukurasa wake wa X, zamani Twitter, akisema akiwa njiani kuondoka ofisini, Joe Biden anajaribu kwa hatari kuanzisha vita vya tatu vya ulimwengu kwa kuidhinisha Ukraine matumizi ya makombora ya masafa marefu. Anataka kusababisha gharama kubwa ya maisha kwa raia na anataka kusababisha uhusiano mbaya kuzidi kuonekana kati ya rais wa Urusi Vladimir Putin pamoja na rais mteule Bwana Joe Biden. Matamshi yaliyorekodiwa yaliyotumwa kwa programu ya kutuma ujumbe ya Telegram, Putin aliwahi kusema, hawajaniambia chochote kuhusu hilo, lakini natumai wamesikia, kwa sababu bila shaka itatubidi kujifanyia maamuzi pia. Mashambulizi yanayoweza kutekelezwa yanaweza kujumuisha Ukraine kutumia rocket za ATACMS, Army Tactical Missile System, ambazo zina umbali wa hadi maili 190. Vyanzo vitatu vinafahamisha kuwa uamuzi huo ulielezwa kupitia Reuters kwamba Biden huenda akaruhusu mashambulizi ya kwanza ya kina yatokee katika siku zijazo na malengo yanayoweza kujumuisha Moscow. Hivi ndivyo Putin amesema hapo awali kuhusu jibu linalowezekana la Urusi kwa shambulio kama hilo. Vladimir Putin anasema, mnamo mwezi Septemba Putin alibadilisha mafundisho ya nyuklia ya Moscow ili kujumuisha majibu yanayoweza kutokea kwa shambulio ama linalotishia uhuru wa Urusi linalotekelezwa na nguvu zisizo na nyuklia kwa ushiriki au msaada wa nguvu za kinyuklia. Anasema uchokozi dhidi ya Urusi unaofanywa na taifa lolote lisilo na nyuklia lakini kwa kuungwa mkono na taifa la nyuklia unapendekezwa kuchukuliwa kama shambulio lao la pamoja dhidi ya Urusi, alisema wakati wa mkutano wa televisheni wa Baraza la Usalama la Urusi. Urusi pia itazingatia uwezekano wa kutumia silaha za nyuklia wakati wa kupokea taarifa za kuaminika kuhusu uzinduzi mkubwa wa njia za mashambulizi ya anga na kuvuka mpaka wa nchi yetu. Aliongeza kusema kwamba hii ni pamoja na ndege za kimkakati na za kiufundi pamoja na makombora ya kusafiri na drones, hypersonic na magari mengine ya utoaji. Urusi inahifadhi haki ya kutumia silaha za nyuklia katika kesi ya uchokozi, ikiwa ni pamoja na ikiwa adui kutumia silaha za kawaida kuleta tishio kubwa kwa Urusi. Mtazamaji wa The World News, kwa ufupi, hayo ndio ambayo aliwahi kuyaeleza Vladimir Putin ikiwa nchi yake itashambuliwa moja kwa moja katika ardhi yake, na kwamba anawasha taa ya kijani kueleza kwamba ni wakati sahihi wa kutumia silaha za kinyuklia, wakati ambapo nchi yenye nyuklia au nchi yoyote ambayo inafadhiliwa nyuklia basi atakuwa tayari kuifanyia mashambulizi. Lakini kubwa analolihitaji ni kuona nchi ambayo inaleta uchokozi katika taifa lake basi ataishambulia kwa kutumia silaha za kinyuklia. Hivyo tunasubiri matokeo ya mashambulizi ya makombora ya ATACMS kutoka nchini Ukraine. Lini Bwana Vladimir Putin ataamrisha majeshi yake yaanze kutumia na nini yatakuwa majibu ya rais wa Urusi Vladimir Putin na majeshi yake? Kupitia The World News tutakujuza. Naitwa Damu Hussein. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel hii.